Na mtazamaji, nao wasiwasi unazidi kuwagubika wakulima katika eneo la Kapsoiya, kaunti ya Uasin Gishu kufuatia uvamizi wa viwavi.
Viwavi hao wamekula majani ya miti kwenye msitu wa zaidi ya ekari 300 na sasa wakulima wanahofia kuwa huenda wakaingia katika mashamba yao.
Imekuwa zaidi ya wiki mbili tangu uvamizi wa viwavi katika msitu huu wa Kaplimo eneo la Kapsoiya katika kaunti ya Uasin Gishu.
Ona hizi zinapanda juu ya miti zinashuka, wengine wanaenda juu.
Wadudu hawa hatari wamesababisha uharibifu wa msitu eneo la zaidi ya ekari 300.
Yapata sasa wiki mbili na hakuna jambo lolote ambalo limeweza kufanywa, na tunaona kwamba uharibifu unaendelea. Tulidhani kwamba pengine baada ya mvua kunyesha huenda wadudu hawa wakaweza kuisha.
Siku ya Jumapili wiki hii, watafiti wa ukulima na maafisa kutoka kaunti ya Uasin Gishu walizuru msitu huu kutathmini hali na kutafuta suluhu ya kuwadhibiti wadudu hao hatari.
Tumeshangaa kuona ya kwamba haikuli peke yake wattle tree imeanza kwenda kwa blue gum. You can see they have eaten the blue gums, they are now finishing the leaves.
Wakulima wameelezea wasiwasi wao kuwa viwavi hawa kuwa huenda wakavamia mashamba yao.
Pengine baada ya hapa tujui sasa itaweza kuenda kwenye mti upi, ama pengine itavamia pengine vyakula kama mahindi. Kama nyuma yangu mnavyoona kuna mahindi, na tujui kama wanaweza kuanza kuvamia mahindi.
Tumekutana na stage ingine, sijui kama ni ya pupa inataka kubadilika kuwa butterfly. So we are also worried ya kwamba ikibadilika kuwa butterfly itakuja tena kustart the cycle of laying eggs and then the cycle continues.
Wadudu hawa pia wanadhuru wanadamu kwa kuuma na kusababisha maumivu makali. Njia kama hii inayotumiwa na wanafunzi na wapita njia wa kawaida imesalia mahame kwa hofu ya viwavi. Hata hivyo, idara ya kilimo imewahakikishia wenyeji kwamba inashirikiana na washikadau wengine kutafuta mbinu ya kukabiliana na viwavi hao. Ben Kirui, Runinga ya Citizen, Nairobi.